JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Ya, ebana, hii hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na tumekuja tena kuweza kupasha vitu ambavyo ni adimu sana, lakini naamini kwamba utakwenda kuvipata kwetu. Lakini ngoja tu kabla tujaendelea na kila kitu, ni kuomba uweze kusubscribe, like na kushare channel YouTube yetu. Tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii. Na leo nimekuletea dada mmoja, mtu mzuri sana, ni mtumishi wa Mungu, anaimba nyimbo za gospel, naye anaitwa Flower. Habari yako dada Flower?
Salama.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Huduma zikoje?
Nashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Kweli siku hizi tunasikia namna ambavyo watu wanaendelea kufuatilia huko mtandaoni.
Yeah.
Kuna kitu gani kinachoendelea? Naona haupoi.
Namshukuru tu Mungu kwa kibali.
Kweli. Na unaamini kazi zinaenda kama ulivyotarajia?
Na nafikiri tutaenda tutazidi kwenda vizuri kwa sababu Mungu bado yupo upande wetu.
Zaidi ya hapo. Kweli. Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema wewe ni kati ya watu ambao walikuwa wanakuja vizuri sana, kati ya chipukizi ambao watu pengine walikuwa wanatarajia kuweza kufanya vitu vizuri na vitu vya maana, wewe ni moja kati ya hao watu. Sijui watu kama nao walikuwa wanakosea au ilikuwaje?
Unajua macho ya mtu ndo ambayo yanatoa sifa, ndo ambayo yanaona.
Ndio.
So kama watu walikuwa wanaongelea hivyo, yani walikuwa wanaongelea kile kitu ambacho wanakiona. Yeah.
Na walikuwa wanaona ukweli.
Mimi naweza nikasema kama walikuwa wanaona ukweli kwa sababu kusema kweli kazi tunafanya.
Ndio.
Na hii hapa ni kazi ya Mungu, ni kazi ya kujitolea. So vile anavyoona ndivyo tunavyofanya.
Okay.
Yeah.
Tulikuona ulikuwa location siku zilizopita na watu walikuwa wanajiuliza kwamba Flower anaandaa kitu gani? Pengine unaweza ukatueleza nini, kwa sababu juzi au jana tu tuliona linki zimeanza kupita, lakini hatukujua mapema kitu gani kinachoendelea.
Hata hivyo watu walijua.
Kweli.
Watu walijua tulichokuwa nakiandaa.
Aha.
Nilikuwa naandaa wimbo wa Kutana na Mimi ambao ni featuring ya mimi na Fisto Chombo.
Okay. Lakini
Nafikiri hiyo jana hivyo ndo nimeipost.
ndio uliweka out. Kuna watu wanasema Flower anahangaika na management, ni kweli kwamba huna kabisa mtu anayekumanage, hauna mtu ambaye yupo pale kwa ajili ya kuweza kupush kazi zako?
Sio kweli. Siwezi nikawa muongo wala nikawa mnafiki. Hapana. Japokuwa kweli tunakuwa tunafanya hivyo hivyo, lakini kwanza yupo.
Okay. Na unaamini kwamba ni kati ya watu ambao watakupush na watakufikisha sehemu ambao unatarajia kuweza kufika?
Yaani naamini katika support yao, naamini sana katika support yao, maana mpaka mimi kuwa hivyo wameshanisaidia vya kutosha, so siwezi nikawadharau wala kuwasemea mabaya.
Okay. Kweli. Na unaamini kwamba unachokifikiria lazima kiweze kutimia kwa sababu umekutanana na watu sahihi?
Naamini kwa sababu hao ambao nimekutana nao kwanza ni watu ambao waga wananishauri.
Ndio.
So mtu sahihi ni yule ambaye anakushauri. So mtu tu upo naye afu hakuambii chochote. No, naamini katika ushauri wao na naamini Mungu atanisaidia nitafika mbali zaidi.
Kweli. Vipi kuhusiana na kuwania tuzo mwaka huu? Unahisi utakuwa moja kati ya watu ambao wako tayari kuweza kuwania tuzo?
Mimi siwezi nikakosa utiari wala siwezi nikakataa kwa sababu katika waimbaji ambao wanaimba hapa kambini na mimi nipo, so siwezi nikakataa. Kwanza haiwezi ikaleta picha nzuri. Kwa kuwania tutawania, lakini ile kupata tuzo hiyo ni jambo la kumwachia Mungu, kwa sababu mimi naweza kuwa nafanya vizuri lakini kuna wale ambao wanafanya vizuri zaidi yangu. So siwezi nikaforce wala siwezi nikajisikia vibaya sana kama yule ambaye amefanya vizuri akichukua.
Zaidi, okay.
Unajua macho ya watu ndio ambayo yanagawa tuzo.
Ni kweli.
So kama watu watagawa vibaya, tena macho ya watu ndio yatawakosoa. Mimi siwezi nikawakosoa.
Lakini mimi ninavyoona namna ambavyo umekuja mwaka huu, naamini kwamba kama utastahili kupata tuzo, naamini utaitendea haki.
Naamini katika hilo pia.
Kweli. Lakini tunatamani pia, kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinampa mtu nafasi ni kuona pale unaposimama mwenyewe. Mwaka huu tumeona kazi zako. Sijui kazi ulioachia jana ni kazi ya ngapi mwaka huu? Au ndo kazi ya kwanza kabisa?
Hiyo ni kazi yangu ya kwanza kupiga kama featuring. So kazi ambayo nilipost kabisa ya kwanza nilipost kama tarehe 6 hivi mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza.
Ilikuwa ni Nyimbo yangu ya Asante.
Asante. Na umefanya mwenyewe?
Nimefanya mwenyewe.
Okay. Naamini ni vitu moja kati ambavyo vitakuwa vinakufanya wewe kuweza kujulikana. Featuring ni kitu kizuri, lakini pale unapofanya kazi yako peke yako ni moja kati ya vitu ambavyo vitaendelea kutambulisha zaidi. Sawa? Lakini tukiachana na hiyo, vipi kuhusiana na wimbo ulioposti jana? Tumeona umefanya na Fiston Achumbo. Na watu wengi sana wanasema ukifanya kazi na Fiston Achumbo lazima upitie gharama ndefu, kwa sababu sasa hivi kidogo yeye ni kama anatubeba kwenye industry ya muziki wa gospel. Je, ni kweli kinachoendelea huko mtaani au ni watu tu kwa sababu hatujamsogelea Fiston Achumbo na tuweze kujua ili kumpata inakuwaje, au tunafanya ni utumishi tu?
Siwezi nikasema kwamba ni gharama sana, ni nusu tu fidia. So unajua ni unaenda kumuomba mtu, hata wewe tu kwa moyo wako mtu akikusaidia unaweza na wewe pia unaweza kumsaidia kama unacho.
Ndio.
Sio kwamba tu tunatumia gharama sana. Ni kidogo tu, siwezi nikadanganya.
Okay. Ina maana kuna zile gharama. Of course tunaelewa mtu ukienda studio lazima upate labda soda, maji ya kunywa.
Kula.
Sio kwamba kuna hii hapa ni kama dukani vile kwamba unataka hichi kiatu 200,000. Sio hivyo.
So hivyo.
Sio hivyo, ni maelewano tu. Unaweza ukafika pale kakako na muomba yule, wewe ulitumia njia gani
Maelewano tu. Nilitumia tu njia ya kuomba tu.
na akakuelewa? Vipi kuhusiana na ratiba za mazoezi, mlikuwa mnafanyaje?
Sisi kwanza ni watu ambao tunaishi karibu sana, so zoezi haikutusumbua sana.
Mlikuwa mnapatana muda gani?
Muda tu kabla sijaingia zoezini kanisani, tunakutana tunafanya zoezi.
Unapita kwake pale au yeye anapita nyumbani kwenu?
Tunakuaga maeneo tu, yani kule kwetu kuna kuaga maeneo fulani ambayo watu waga wanazoea kwenda kudownload.
Okay.
Maeneo ya hivyo tu.
Na ndio sehemu sahihi ambayo mliona kwamba bora tufanyie zoezi pale, kwa sababu kuna watu wengi wanafika pale, maybe wanaweza wakawasaidia ni idea.
Pale kuna watu wengi ambao wanafika, lakini pia ni sehemu ya utulivu.
Kwa hiyo mlikuwa mnatumia sehemu hiyo kwa ajili ya kufanya mazoezi.
Yeah.
Okay. Flower, tuambie ukweli. Nani amehusika kuandika wimbo huu? Kwa sababu ni wimbo kati ya nyimbo ambazo umezitoa na watu wameipokea vizuri. Ni wimbo ambao umefanya na Chumbo. Unahisi nani ameuandika au ukweli ni upi?
Kusema ukweli, idea ya nyimbo nilitoa mimi. Lakini kuandika tulisaidiana.
Mlisaidiana. Kila mtu au kila mtu alipiga verse yake.
Ndio kama hivyo tulisaidiana. Si unajua unaweza kuwa umeandaa kitu afu mkaa studio mtu akakwambia hapa hapa fanya hivi. Ndio kama hivyo.
Okay. Kwa kuweza kumaliza, Flower sasa hivi uko kwenye eneo gani kwenye level yako ya uimbaji? Sasa hivi tunaona kidogo mabinti ambao wanaonyesha kazi zao. Kuna wewe Flower, kuna na Loveness. Tumeona pia Loveness mara ya kwanza amefanya featuring pamoja na Chumbo. Sasa hizi tumeona mtandaoni bado vile Behind the Scene amefanya kazi na Israel. Na tunaona nyie wawili ni watu ambao sasa hivi mnakuja vizuri. Wewe kama wewe unajiona umefika eneo gani sasa hivi?
Niseme kwanza asante kwa Mungu wangu.
Ndio.
Kwa maana najiona kama nimefika sehemu ambayo siwezi nikasema kwamba ni juu sana.
Okay.
Ila nimefika sehemu.
Kuna sehemu umetoka na sehemu
Yani nimefika sehemu.
kweli.
Nikisema ni juu sana, yani sihitaji kupanda tena.
Sawa.
Lakini nimefika sehemu, yani nahitaji kupanda tena zaidi na zaidi.
Okay. Na wewe ni uimbaji wako unahisi unamuiga nani kwenye kuimba?
Mimi sijawahi kumuiga mtu kwenye kuimba. Nafanya tu vile ambavyo nimejaliwa na Mungu.
Na unataka kuwa unique sana. Unataka uwe wewe tu, kulinganishwa na mtu mwingine.
Nataka niwe mimi tu, japokuwa kulinganishwa wimbo hakukosi.
Labda tuseme Flower. Kweli. Okay. Na unatamanigi uwe kama nani? Hata kama umwigi mtu, lakini kuna matamanio pia kwamba natamani nikifika kiwango cha mwimbaji fulani au nikifika kiwango alichokifikia Debora huyu, mimi naweza nikawa vizuri.
Ni kama hivyo. Yaani mimi kwa upande wa waimbaji wa Kongo natamani sana nifike kama kiwango cha Debora, waimbaji wa Niger kama JDK.
Okay. Kwenye vile viwango.
Kwenye viwango yani.
Lakini saa hizi Flower tukisema tukupe stage, watu wamefika. Flower tunakuandalia concert. Una uwezo wa kuweza kumudu concert kwenye masaa 4 ukiwa stage?
Siwezi nikasema kwamba siwezi, wala siwezi nikasema kwamba naweza kwa sababu sijawahi, ila pamoja na Mungu tunaweza, kwa sababu kila kitu ni mazoezi.
Na unahisi una muda gani kwenye uimbaji?
Mimi nina muda mrefu sana kwenye uimbaji. So tu wa gospel.
Okay.
Mimi uimbaji wa kweli nimeanza kuimba na miaka 10. So nina muda mrefu sana naimba.
Na ndio kitu ambacho kinakufanya uwe na confidence, ujiamini kwamba chochote kikije kwenye swala la kuimba unaweza.
Kwa sababu nishaimba sana.
Kweli. Okay.
Imagine miaka 10 mpaka sasa hivi miaka 18. Yaani hapo ni miaka 8 naimba.
Kweli. Kwenye uimbaji. Na nahisi bado una safari nzuri na ndefu. Ingawaje unatakiwa kuweza kujiangalia vitu gani, kwa sababu kila unapotoa wimbo sawa, usijali sana watu wanaokuambia zile improvement, yani zile sehemu ambazo umefanya vizuri, lakini jali pia na wale wanaokuja kukuambia Flower, kuna hii solo mwanangu ungefanya hivi na hivi, sababu hiyo ni moja kati ya njia ambayo utakutoa kwenye viwango fulani ufike kwenye kiwango kingine, sawa. Usiweze tu kuona wale watu wanaokupa hongera kwamba hawa ndo wananipenda au ndo wananifuatilia sana. Hapana. Hata na wale wanaokuja kukupa zile challenges ambazo wameziona kwenye wimbo wako ni moja kati ya watu ambao watakufanya uweze kuwa sehemu nzuri zaidi.
Yeah, ni vizuri kabisa, maana kuna kauli ambayo inasema kwamba anayekukosea ni mzuri kuliko anayekusifia. Maana inawezekana mtu anakusifia ili mradi tu akusifie, kama hivi dada yangu, kwa sababu tu ameona nimetoa nyimbo anasikia upo vibaya, lakini kwa sababu anataka mdogo wake asijisikie vibaya, anakuja tu kuniambia mdogo wangu umefanya vizuri, so anashindwa kuelewa kama ananilemaza. Bora ningeniambia tu kweli.
Kweli. Jambo la mwisho, kwa sasa hivi umetoa nyimbo karibuni 3 kama sio 2. Umewahi kupata comment yoyote kwa waimbaji wenzenu, kwa mfano dada Yvette, labda Beatrice, ambaye kupigia simu akasema Flower, hongera mdogo wangu, lakini umeona hii, hebu uweke vizuri, pengine inaweza ikakupa nafasi. Je, imewahi kutokea kati yenu?
Haijawahi kunitokea kabisa kwa hao waimbaji wa kike. Ila kwa waimbaji wa kiume ndio naonaga sana.
Au ni kwa sababu hamna zile attachment, hamna zile ule ukaribu?
Shida sio ukaribu, ukaribu huwaga unaanzishwa. Mwisho wa kitu ndio mwanzo wa kitu kingine, so
Na wewe ni kwa mfano wewe ungehitaji nani akushauri?
Yeyote tu yule ambaye vizuri aje kunishauri. So mimi kwangu huwaga sibagui watu.
Okay. Sawa. Basi kuhusiana na hilo inabidi labda ni jukumu lako uweze kutafuta watu wa karibu na wewe waweze kuwa na kushauri au kukusaidia baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukahitaji kutoka kwao. Ni jukumu lako. Sawa?
Yeah.
Neno moja basi kwa mashabiki.
Niseme tu kwamba nawapenda sana mashabiki wa JPS TV. Waendelee kufuatilia TV hapa ambayo inaendelea kutufanyia vizuri kwa hapa kwetu, na waendelee kunifuatilia mimi kama mimi Flower Amos. Nafikiri mwaka huu tutafanya kazi sana. Baada ya hapa tunaandaa nyimbo ambayo ni ya Kibembe, tutaifuatilia kwa muda wetu. Mungu aendelee kuwabariki.
Ya, bwana huyu hapo alikuwa dada yetu Flower, mwongeaji mzuri sana. Ukiendelea kufuatilia channel zake kule YouTube anaitwa Flower Amos. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana ukiendelea kusubscribe, share na kulike channel YouTube yake, lakini usikose kutufuatilia ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Ulikuwa na mimi Zubi, nyuma kamera pale yuko Kevi Soweto. Ciao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.